Hello?
Hey, Mary.
Ah?
Habari ya leo?
Nzuri. Naongea na nani?
Mimi naitwa Gidi.
Gidi.
Kutoka Radio Jambo.
Ati kutoka Radio Jambo.
Mbona unacheka Mary?
Kutoka Radio Jambo wapi?
Mary.
Na mnanipigia kuhusu nini?
Tunakupigia kwa sababu kuna huyu jamaa anaitwa Musyoka.
Ati Musyoka?
Ametutumia SMS hapa anatuambia yeye ni bwanako.
Ati ni bwanangu.
Mbona? Aya.
Ati ni patanisho. Hebu niambieni, ananipatanisha na mzee, mnanipatanisha na mzee wangu.
Anasema sijui mlikosana ukaamka yani ukaondoka ukaenda zako na hadi wa leo hujarudi.
Mimi nilitoka sikatai. Ako wapi huyo mzee wangu?
Yuko hapa kwa line. We Musyoka.
Yes.
Ati Musyoka, mimi mzee wangu aitwi Musyoka.
Anaitwa nani?
Ati anaitwa nani?
Okay, na huyu ambaye anaongea ni nani huyu? Hebu sikia sauti yake. We
Hapana, mimi niko kazi, ni watu wa kazi tu wanaongea.
Hapana, kuna Musyoka. We Musyoka.
Hebu mpe simu huyo Musyoka.
Haya, hebu ongea na yeye, ndio huyo yuko kwa line.
Hello. Hello, my dear. Hello.
Hapa? Unyaje na zua mbangaro we.
Wana nija na jina.
Hebu niambie na ndio ndio nje ara.
Ah, na uongee Kiswahili bana mimi.
Ati niongee Kiswahili basi niambie ulikuwa unasemaje?
Sasa sasa ulisema sasa nilikuwa nakuuliza hapa uliamuaje sasa? Utarudi ama?
Hebu nauliza hivi.
Utarudi.
Ati narudi, unataka nirudi kwako?
Ndio.
Na mbona unadanganya jina unasema ndio Musyoka?
Aya.
Ah, jamwambie Evans.
Kumbe alitudanganya jina.
Evans umewaambia Musyoka.
Ametuambia Evans Musyoka.
Evans Musyoka.
Anaitwa hivyo, mbona anadanganya? Siasema unaona ni mkora hata anadanganya jina yake.
Anaitwa Evans nani? Hebu nipatie majina yake yote mpaka ya babu yake, niambie.
Anaitwa Emanuel Munyasha Munyivya.
Emmanuel
Munyasha Munyivya anaitwa hivyo.
Munyasha.
Mbona anadanganya jina yake kama ni mtu mkamilifu sana?
We Emmanuel.
Yes.
Unaona umeitika, kumbe hiyo ndio jina yako. Sasa wacha Umesahau.
Nilikuwa nimesahau Gidi baby.
Hadi mkimuuliza jina yangu anaweza kuwa na sahau.